And away from politics, matatu owners and commuters can now heave a sigh of relief after Nairobi Governor Mike Mbuvi Sonko suspended the matatu ban from the Central Business District by 1 month.
Sonko has, however, issued new instructions to operators of the public service vehicles.
Hundreds. Operators of public service vehicles that ply over 30 official routes through the Central Business District. They honored an invitation by Nairobi City Governor Mike Mbuvi Sonko on the way forward over the banning of public vehicles in the city.
Tupewe mwaka moja na hatutakuja hapa tena kukulilia.
Watu wa 14 sita wangekuomba uwapatie either it is two parkings, lakini si huku ndani ya town pahali tunabebea. Kila mtu apewe two parkings, two or three parkings, na tuta control hiyo, na mimi nakuhakikishia hivyo.
Juu kama Muthurwa hapa mahali tunasema si twende, kuna shida kubwa sana. Kuingia ni njia ndogo sana, kutoka ni njia ndogo, huko ndani kuna potholes, kuna vitu mingi sana mheshimiwa.
Evidence of divisions among the operators emerging after this man was roughed up, accused of being a mole sent by Matatu Owners Association under the leadership of Simon Kimutai and Dickson Mbugua, who were missing from the meeting.
Wakanipigia simu wakaniambia kwamba kuna kamkutano ya makatel inafanywa wapi? City Hall. Mimi nikajileta. Wakati nimeona machairman wa kila sako kila sako, nikakuta kumbe si makatel wako hapa, ni makatel wako kule hii.
Dakika tano tano.
Governor Mike Sonko, who supports the ban that was gazetted in May this year under the leadership of former Governor Evans Kidero, he suspended the matatu ban into the CBD but issued fresh rules against obstruction, double parking or U-turn within the Central Business District.
Kwa hii mwezi mmoja, kama nyinyi wenyewe mtajiregulate kwa njia ifuatayo: no double parking. Mkishindwa kujicontrol, basi itabidi kazi ifanyike.
Sonko, who has previously served in the leadership of the matatu industry, giving his own views in dealing with the traffic menace. According to Sonko, matatus using Jogoo Road can come up to Haile Selassie roundabout through OTC and back to Jogoo Road, while those plying Mombasa Road and Ngong Road can make a turnaround at Ngong and Haile Selassie roundabouts as they drop passengers and return to their routes. Those plying Thika Road and Waiyaki Way, Sonko says, can drop passengers at Globe and Central Police Station roundabouts respectively.
Kati ya zile vilio zenu nimesikia mkisema hawa macartels ni wale wale mimi nawajua, ni marafiki zangu, badala wao wakuje kuwa part of the solution to this problem, but wao walikuwa wanawa incite nyinyi mugome, na nimesikia raha hata nyinyi mmechanuka kama mimi.
Earlier, Matatu Welfare Association Chairman Dickson Mbugua held a consultative meeting with his members.
I understand there's a meeting at Charter Hall, I am not sure. But we are not involved. We are just hearing it this morning. Proper meetings are coordinated in good time and people are asked to go.
Cecilia Kesho, KTN News.